Now,
Kuna watu mmeketi hapa na hata hizo kazi mnafanya si zenu, mlipangwa ukaambiwa wewe nenda ukakoe koe huko ukifanya hiyo kazi. Wewe mwingine nenda uchukuliwe na yule mwanaume ndiye atakuoa. Ukiteseka naye huko unatolewa kwa uliza hao watakwambia unatolewa kwa mume wako unapewa mwanaume mwingine. Na ukiambiwa, hata ukisikia pasta na ubiri hiyo unasema ushinde wewe Pastor Ezekiel. Hiyo si mume wako, kwani wewe ndio unapeana waume za watu? Lakini yule aliyekupanga anajua vizuri. Kuna watu mnatolewa hapa Kenya, mnapelekwa ng'ambo, mnaenda kutesekea huko. Na ukisikia visa unaenda ng'ambo. Oh my God. Unakaa huko ukiteseka kwa hizo barabara za New York. Na uliacha kwako. Wewe ukirudi, umerudi na tikiti na begi na pua iliyofinywa. Good morning. Na huna kitu. Good morning, how are you? Ndoa hauna, watoto hauna, mke hauna, mume hauna, kazi hauna, uko na pua la kufinywa na bag. Good morning, I'm from New York City. Hata yule ambaye ametoka Kongowea na mahindi afadhali. Mwanadamu hupangwa tu.
a human being's life is planned.
Na sasa hii mnaniangalia ni kama hamjui mmepangwa.
And now you're looking at me as if you don't know that you have been planned.
Dunia hii 1%, 1% ndio wanaishi maisha yao.
In this world, 1% is the one that lives their lives.
99% wamepangwa.
99% have been planned by the darkness, the world of darkness.
Unatolewa hapo kwako unapelekwa kwingine, kaa hapa. Na unapenda huyo mtu mpaka ukimwambia, oh baby, oh my God, Mungu nilikuwa wapi? Sasa ndio nimepata mke.
You are removed from where you should be, you are taken to another place, then you become happy with that place that's not yours.
Na mganga ameketi hivi anawapanga tu na zile vitu vyake.
And the witch doctor is sitting like that, planning you with his witchcraft equipments.
Anachukua njeri anampa katana. Nenda uniokotee mawe pale nje, kale niwafundishe hawa watu vile wanapanga. Tudogo tudogo hivi. Sasa hii mmeketi hivi mnaniangalia.
Now you are sitting like this looking at me.
Eri mganga amesikia injili kwa YouTube amekuja kuokoka.
Better which have listened to the gospel through YouTube and have come to be born again.
Wachawi wanafanyanga hivi.
This is what the witches do, witch doctors or the witches do.
Unaitwa nani?
What is your name?
Raymond, Ibrahim, Ephraim,
Ephraim.
Huh? Lorin, Christine, Ruth. Ephraim, Christine, Lorin, Ruth,
Ephraim, Christine, Lorraine, Ruth, Raymond.
Raymond, Kibaki, Gilbert. Wanapanga tu. Wacha Christine tumpe Raymond,
They planned, they gave Christine to Raymond.
Ruth tumpe Ephraim.
They gave Ruth to Ephraim.
Huu ni msichana gani? Tumpe Gilbert.
Let's give this one to
Hawa wacha wahangaike hapo. Huyu wacha awe mwenda wazimu.
this one, let him become mad.
Huyu wacha azalie kwao.
This one, let him remain in their home.
Sasa hawa watu wote wamepangwa, alafu wanakuja.
Now all these people have been planned. Now he comes.
Huyu anafanya kazi wapi? Kampala.
Where does this work? In Kampala.
Kampala. Wacha tumpeleke Mbarara. Kae huko Mbarara na huyu mwanamke.
Let us vacate her to this place.
Huyu anafanya kazi wapi? Nairobi.
This one works in Nairobi.
Ndio maana watoto wao wanasoma.
That's why their children are schooling well.
Wacha tumfanye DO Kitui.
Let us take the person to Kitui there.
Serikali inakutoa kwa ile nafasi unafanywa DO na unapelekwa Kitui. Alafu huyu anafikiria na huyu nyota yake ni nzuri.
This one star is good.
Tumwekee diabetes mkule kule.
Let us send him diabetes to eat him up.
Na wanaangalia, na sasa akiwa na diabetes na ako na pressure, hakuna nguvu za kiume, nani atamsaidia huyu mwanamke?
And they say if he's having high blood pressure with the diabetes, he has no manpower. Who will help this woman?
Wanachukua huyu wanaleta hapa karibu, huyu akitaka mume anakuja hapa. Washapanga watu.
They bring another one near to the woman. Whenever she wants a man, she goes there. They are planned people already.
Sasa watu wanaishi hivyo.
So people live it like that.
Wewe ukiamuka unaishi na huyu si mwenzako, unaishi na huyu si mwenzako.
When you
Huyu pia ako na diabetes na pressure, hakuna nguvu za kiume, unakuja kupata nafuu kwa huyu. Huyu anahangaika hapa, yeye ni football ya kuchezwa na watu wote. Hawa pia wamepangwa na waganga wako tuna wameketi hapo
When you wake up, you live the life that is don't belong to you. You have been planned until you get another powerful man
mpaka mpate mtu mwenye nguvu agonge madhabahu ya uganga, akoroge hao watu tena,
that he may destroy the witch doctors and plant these people afresh.
aanze kupanga.
That he may begin to plant them afresh.
Umetoka wapi?
Where do you come from?
Natoka Tanzania.
I come from Tanzania.
Hauna mume? Mume wangu ni huyu.
You don't have a husband.
Hapana, huu si mume wako, ni mume wangu wa ndoa miaka 30, si mume wako.
This is my husband. This is not your husband. She's my married husband for 30 years.
Na ni kweli alikuanga na mke wake.
It is true. He had his wife.
Ndio sasa unaelekea miaka 60, kumbe ndio unagundua umepoteza wakati kwa Raymond. Raymond hakuwa mume wako.
Now you are approaching 60 years. That's when you are realizing that you have been wasting time on Raymond, who is not your husband.
Sasa kuna mtu amenielewa, lakini
Now, is there somebody who understands me?
leo hii watu wapanguliwe na wapangwe tena.
Today, people must be planned and replanned.
Sasa mimi nilikwambia meza ya Bwana,
Now, I told you in the Holy Communion, come with the flag.
njoo na bendera. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina. Njoo na bendera.
Come with the flag.
Kwa hii nchi,
In this country, this your country or that your country,
hii nchi yako hii, kuna nafasi yako ya kazi iliwekwa na Mungu.
there is your job space that was put by God.
Kwa hii nchi hii kuna ndoa yako ilipangwa na Mungu.
In this your country, there is your marriage there planned by God himself.
Kwa hii nchi kuna mashamba yako, ndio maana ukazaliwa hapo.
In that country, there are your land that God planned to be born there.
So tunaenda ku rearrange everything,
Now we are going to rearrange kila kitu.
to displace and replace.
Kutoa na kuweka upya.
Waliopangwa kwa nafasi na shetani tutawapangua wote, tunapanga upya.
They that were planned by the devil, we are going to replace them and plan afresh.
Sasa mtu ameelewa?
Now somebody understands.
Unaelewa kwa nini nimekwambia ukuje na hii?
Do you understand why I told you to come with the flag of your country?
Wengine
Others,
hamukupangiwa kuishi kwa mataifa yenu.
it was not planned for you to live in that country that you are in.
Mungu alikupangia kama Musa na wana wa Israeli, muende mmiliki Kanaani.
God planned for you like Moses, and the Israelites, that you may go and possess Canaan.
Tutatoa mwingine huko alafu tukutume huko.
We shall remove others there and send you there.
Yeyote aliyepangwa na shetani atapanguliwa tena na apangwe tena na Mungu.
Whoever that was planned by the devil will be rearranged to be arranged by God.
Muulize mwenzako, hapo ni kwako?
Ask your neighbor where you are. Is it your place?
Muulize hiyo kazi ni yako?
Ask that person, is that job yours?
Nikwambie kama unafanya kazi ambayo si yako, nikwambie.
Can I tell you if you are not, if you are doing the work that doesn't belong to you?
Ukifanyia kazi mshahara,
If you are working for salary,
you've never done your work.
haujawahi fanya kazi yako.
Ukifanya kazi kwa sababu unalipwa,
If you work because you are being paid for,
haujawahi fanya kile kilichokuleta duniani.
you have never done what you came for in this world.
Sasa niambie, wangapi wanafanya kazi ambayo si yao?
Now tell me, how many of you that work the work that doesn't belong to them?
Ndugu yangu, nimewaambia hawa watu ukweli,
My brother, have I told these people the truth?
maana waganga wanaweza kuchukua huyu akaolewa na huyu na huyu akaolewa. Ni kweli,
Because the witch doctors can decide, can detect who marries who.
na wanaamua huyu anafilisika na huyu apelekwe Kongo akae huko, na ajui kwa nini amekaa Kongo, na ukimuuliza anakwambia mimi nimeridhika na huko Kongo mahali nakaa. Na unajua hii ibada ya meza ya Bwana ni saba saba, ni siku saba, inaanza Monday.
And you know the Holy Communion service is 7. It begins from Monday.
Kitambo tumalize hizo siku saba, nimetoa mtu mahali.
Before we finish the 7 days, I've removed somebody from somewhere.
Ikiwa YouTube inaharibu uganga wa mtu na ana submit kwa Yesu, kwani huyo mchawi wako anaitwa nani?
If YouTube can destroy somebody's witchcraft and he submits to Jesus, who it is the name of that your witch?
Heri ni jina. Imagine yule dadangu aliniambia ako na miaka 25 alafu akawa na miaka 27.
Remember that my sister told me she's 20.